Tarryn Allarakhia, Tarryn Allarakhia, Tarryn Allarakhia. Okay, tunaleta habari ya Tarryn Allarakhia ambaye ni mchezaji wa timu fulani katika ligi kuu ya Uingereza. Simba yafungua mazungumzo na nyota anayekipiga England ambaye anaitwa Tarryn Allarakhia, mchezaji wa timu ya taifa. Hii ni habari ambayo tunakuletea leo, uweze kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV, nami ndio naitwa Fabidigo katika Fabidigo TV. Okay. Leo tumeleta habari ya usajili ambao usajili umefungwa, lakini leo sisi tumeleta usajili ili uweze kujua kwa sababu gani tunakupa mfano huu. Simba walimsajili Elie Mpanzu, lakini wakamweka kwanza kwenye kabati miezi mitatu, baadaye akaanza kujiunga na Simba kucheza yani ile mechi zote pale ambapo dirisha lingine lilivyokuja kufunguliwa, Mpanzu akaanza kucheza mpira. Kumbuka kwamba alisajiliwa dirisha kubwa lilivyofungwa, lakini baadaye akacheza mpira pale ambapo akaonekana kwamba yeye ni mchezaji mzuri, Fadlu kamkubali na akaingia kwenye kikosi rasmi. Mpanzu tukamuona kwamba Mpanzu ni mchezaji mzuri. Hiyo tabia Simba wanayo. Morris ni mchezaji aliyesajiliwa naye hivyo hivyo kwa mfumo huo huo, wakamsajili wakamweka kwanza kwenye kabati, akawa anachukua yani mazoezi na Simba, lakini alikuwa hachezi mechi yoyote ya ligi kuu wala klabu bingwa. Lakini baadaye Morris alivyokuwa mzuri na kocha akathibitisha kwamba Morris ni mzuri, itakiwa kwamba Simba Football Club baada ya dirisha dogo kufunguliwa, Morris akaingizwa kwenye system mpaka tunamuona sasa hivi Morris ni mchezaji halali wa Simba na anacheza mechi zote. Asante sana wana Fabidigo TV. Leo tunaleta habari nyingine wakati dirisha la usajili limefungwa. Ni vigumu sana kutuelewa tukiongea hii kauli, lakini sisi leo tunasema asante sana kwa kuipata hii habari. Kumbuka sisi ni fununu, ni watu wale wanusa nusa, tunanusa habari zilizo chini ya carpet, nasi tunanusa. Yes. Simba yafungua mazungumzo na nyota anaitwa Tarryn Allarakhia. Tarryn Allarakhia anayekipiga Uingereza, yani England. Klabu ya Simba Sport Club imefungua rasmi mazungumzo na klabu ya Rochdale ya nchini Uingereza kwa lengo la kumnasa kiungo mshambuliaji Tarryn Allarakhia, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, katika dirisha lijalo la usajili. Kumbuka hicho tulichokuambia mwanzoni kwamba Simba ina tabia hiyo ya kusajili wachezaji kwa namna hii. Taarifa kutoka ndani za Simba zinaeleza kuwa uongozi wa klabu hiyo imeanza mawasiliano ya awali kujadili uwezekano wa kumsajili mchezaji huyo mwenye asili ya Tanzania ambaye amekuwa akionyesha kiwango kizuri katika soka la England. Mazungumzo hayo yanatajwa kujikita katika makubaliano ya ada ya uhamisho pamoja na masuala ya kimkataba. Tarryn Allarakhia ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika timu ya taifa na akitumia kwenye timu ya taifa na akiwa ni Mtanzania, na Simba wakitaka kutumia nafasi ya Utanzania wake ili acheze Simba Football Club. Allarakhia mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya winga na kiungo mshambuliaji amewahi kuonesha makali yake katika ligi ya England na pia ametumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambako ameendelea kujijenga jina lake kutokana na kasi, ufundi na uwezo wa kupiga mashuti ya mbali. Huyo anaitwa Tarryn Allarakhia. Tunaendelea kukusomea habari hii ili nawe uwe karibu na sisi na kutusikiliza kwa makini zaidi. Fabidigo TV, ili uweze kusubscribe channel yetu Tarryn Allarakhia, tunakuletea habari zake. Yes, hatua ya Simba kuingia sokoni kwa ajili ya mchezaji huyo inaelezwa kuwa sehemu ya mkakati wa kuimarisha kikosi kuelekea msimu ujao, hususani katika mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Hadi sasa hakuna tamko rasmi lililotolewa na pande zote mbili kuthibitisha kufikiwa kwa makubaliano, lakini vyanzo vya karibu na mazungumzo vinaeleza kuwa mchakato unaendelea vizuri.
Asante sana wana Fabidigo TV, kama hivyo tulivyokusomea habari hii, nasi tunafurahi kujibuna kwamba kuwa watu wa kwanza kuleta hii habari ambayo inaendelea kuwa vizuri sana. Asante sana. Tunaweza kusema Tarryn Allarakhia ni mchezaji ambaye timu ya taifa inamtumia kwa kipindi hiki chana cha kipindi cha Gamondi, kocha Gamondi pamoja na kocha Morocco, alivyokuwa kocha Morocco akisaidiwa na Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo Julio. Lakini Tarryn Allarakhia ameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza nafasi ya kiungo akiwa na uwezo wa kufunga goli na amefunga magoli mawili akiwa na timu ya taifa, lakini pia akiwa ni mchezaji mwenye uwezo wa kujua kutoa pasi, asisti na mpira wa upendeleo, yani kwamba ana ile wivu wa kutoa pasi. Ni mtu ambaye anajua kumiliki mpira, mtu ambaye anajua kucheza mpira wa mahesabu wa kufundishwa, yani kwamba anaweza kucheza mpira ukamvutia hata kocha na kocha akamtumia. Pia ana kasi fulani hivi amazing ambayo huwezi kuizania kwa macho ya nyama, lakini ukiwa ni mtu mtaalamu wa mpira kama Fabidigo unaweza kujua kwamba huyu jamaa ana uwezo wa mpira. Kwa hiyo Simba imemulika tochi ya kuona huyu mchezaji Tarryn Allarakhia tuna uwezo wa kumtumia, yani wana uwezo wa kumtumia Simba Football Club. Elewa kwamba Simba brand yake sasa hivi hakuna mchezaji anaweza kukataa, kwa sababu ni timu ya 7, 6, ya 8 kwa sasa hivi imeshuka pale ambapo wameshindwa kufuzu hatua ya robo finali, ni wanane katika msimamo wa klabu bora Afrika. Kwa hiyo basi wachezaji wowote pia ili waweze kujitangaza wanaangalia timu kama Simba Football Club ili waweze kufanikiwa kimaisha na kuwa kama njia ya mafanikio. Lakini pia Simba imekuwa ni timu moja ambaye hainaga wivu wa kumwachia mchezaji yule ambaye amekuwa amepata timu nyingine kwa ajili ya maslahi mengine ili aweze kwenda kucheza huko. Kama vile tunamtolea mfano, alikuwepo Mbwana Samatta, kipindi chake alicheza Simba 2011, lakini vile akachukuliwa na TP Mazembe, na sasa hivi Bwana Samatta ni mchezaji mkubwa huko Genk wakimuita Sam Magori. Kuna wachezaji wengine wakina hao waliofanikiwa sasa tunawataja. Kwa mfano mchezaji sasa hivi leo tunamsema wachezaji wakina Luis Miquissone waliocheza Simba akaenda huko kwenye timu ya Uarabuni ambayo inaitwa National Al Al au Al Al ya Misri Egypt, ambao au mafarao walimchukua Miquissone na Miquissone akapata pesa zake, baadaye akarudi tena Simba, sasa hivi akarudi kwao na baadaye tena akasajiliwa Uarabuni huko ambako anakipiga kipindi hiki. Ina maana tukisema mchezaji Luis Miquissone alipata ubora pale alipopita Simba. Kuna wachezaji wengine wakina Onana wamepata ubora wakipita Simba. Kuna makocha wengine wamepita Simba wamepata ubora wakaondoka. Kumbe kucheza Simba utapata ubora. Lakini pia kuna mchezaji kama vile sasa hivi wamechukuliwa wachezaji wengi wakina Budo wameenda Uarabuni, wakina Mtale ambaye ni Budo ameenda Uarabuni. Kuna mchezaji kama anajiita Kibu Mkandaji. Kibu Mkandaji kaenda Uarabuni huko kwenye timu ya Al Nassr. Kuna Mkwala kaenda Uarabuni huko. Kuna mchezaji kama Fabrice Ngoma, historia zao zimepanda baada ya kucheza Simba. Kwa hiyo basi Simba ni timu ambayo kidogo sasa hivi inatazamwa na timu nyingi sana Afrika au nchi za nyingine za kutoka bara la Afrika, kama ni timu fulani ambayo inaweza kutengeneza mchezaji na ikafanya vizuri, mchezaji akaonekana kuwa ni mzuri. Tunamsema mchezaji ambaye anaitwa Tarryn Allarakhia ni mchezaji muhimu Tanzania ambaye anakipiga Uingereza, ameifanya vizuri sana huko Uingereza, lakini kwa vile anacheza daraja dogo sasa hivi Simba wanataka wamnyakue aweze kuwasaidia. Lengo la Simba wanatafuta kiungo bora, kiungo mwenye macho, kiungo ambaye anaweza kuisaidia Simba katika kutoa assist, maana wamemuona Chama ana mbadala. Wanatafuta mtu ambaye kidogo anaweza kutoa assist, mafuadi waweze kuwa anafunga vizuri kama vile Mkwala, noti Mkwala, kama vile mchezaji ambaye anaitwa Mwalimu Suleiman Mwalimu na wachezaji wengine akina Mwangosi, Baraka Mwangosi na wachezaji watakaokuja wengine, kwamba wapate kulishwa na forward huyo au kiungo huyo ambaye anaitwa Tarryn Allarakhia. Naongea hivi Fabidigo nikiwa najiamini kwa sababu habari nimezikuta kutoka kwa watu ambao ni wana Simba wenyewe, viongozi wa Simba wenyewe wakinipa habari hizi kwamba niweze kuzitoa kwa watu wetu ambao ni nyie Fabidigo TV, ambao mmesubscribe YouTube channel hii na kutuweza na sisi tunajidai Kwamba tuna watu muhimu ambao wanatufuatilia, na washukuru sana, na Mungu aendelee kuwapa nguvu na kuwapa maisha na afya na kuwabariki mpate pesa kwenye kipato chenu, ili muendelee kufuatilia Fabidigo TV kwa kununua MB, kwa kununua unit. Asante sana, endelea kusubscribe Fabidigo TV. Asante sana. Yes.